So ladies and gentlemen, there's this sad story from South Africa ambapo jamaa fulani anayejiita Subiso Lawrence aliweza kutoa uhai wa mtu ambaye alikuwa ni mke wake, kulingana na baba yake mzazi.
Sebenzani. Sebenzani.
Alikuja na akasema wazi ya kwamba alikuwa ni mtoto wake na alikuwa anamfahamu yule msichana kama mke wake, ambaye yeye baba mzazi mwenyewe alishuhudia mahari ama alishuhudia ndoa ya hawa watu wawili. Na hivyo basi Lawrence, video yake ambayo nimekuwekea hapa, ameongea Kizulu na ameongea ki South Africa in a way that najua most of my fans hata nikiachilia hawataweza kuielewa.
Ndeni.
So after kuangalia whatever he was trying to say, baada ya kufanya kutafsiriwa, nikaona ameongea kwa uchungu kile kitendo ambacho alikuwa anafanyiwa, na nataka nifafanue kwa ujumla ili tuweze kuona kitu gani ambacho amekifanya mpaka akafikia mahali pa kumchinja shingo mtu ambaye alikuwa ni mke wake na kumeza ama kunyonya ile damu yake wakati inatiririka. Baadaye yeye mwenyewe pia akajitoa akaenda akajifunga kamba msituni, naye pia roho yake kukatika, ikawa mke amemuua naye mwenyewe pia vile vile amejiua. Yapo ndipo dunia ilipotufikia. So this guy alikuwa yaishi sehemu fulani ambapo alikuwa aishi na mke wake vizuri, lakini sasa akaja akasikia ya kwamba endapo mke wake anaenda kijijini siku zote ambako ni sehemu za kwao, sana sana huwa akona deal za chini ya maji, in a way that anacheza mchezo wa chini ya maji ili bwanake asijue na mwanamume mwingine tofauti. Jamaa alipoambiwa hizi habari alifanya utafiti wake ili aweze kujua yule mwanamume ambaye anacheza hichi kitendo ama anafanya hichi kitendo, na jamaa akaja akagundua kwamba ni mwanamume ambaye amemshinda kihela ama amemshinda kifinance in a way that yajuazi kabisa haezi akapigana naye kinguvu yeye mwenyewe personal. So alijaribu juu chini kumrekebisha mke wake mpaka hapo awali alijaribu pia kumuua mke wake, lakini mke wake akaenda kwao ili kwenda ripoti hiyo kesi ya kwamba bwanake yajaribu ama bwanake yataka kumuua, lakini familia yake ilijaribu kumuongelesha huyu msichana na kumwambia kwamba jitahidi uweke uvumilivu na umuongeleshe bwanako akuelewe ya kwamba wewe hauna hizo story za chini ya maji. There was a day ambapo walikuja wakakosana tena baadaye, huyu mke alipoona ataka kuuliwa ikabidi akimbilie kwao na kwenda eka makao kwao, na kwa sababu jamaa alikuwa amemfundisha huyu jamaa, huyu msichana, kulingana mwenye kwa amesema alimfundisha, akampeleka ma college, akampa kila kitu ambacho yataka, akampa mpaka usafiri, akamfanyia kila kitu ambacho mwanamke ndani ya nyumba anastahili kufanyiwa, lakini bado still msichana akawa anacheza nje in a way that mvulana alihakikishiwa mpaka na video kuonyesha ya kwamba huyu msichana amecheza nje, baada ya kwamba ashajua yule jamaa hakuwa na nguvu ya kwamba atamwataki yule jamaa, ilibidi aataki mke wake. So that day ambayo alikuja mke wake yuko kule kijijini na yeye yuko mjini, alipokuja hakikishiwa ya kwamba mke wake amecheza hiyo blanda, aliamua kujitoa pale, akaamua liwe litakalokuwa, akatoa na gari yake, akatoka na gari yake vizuri mpaka kijijini, na akaenda akasalimia wazee wa huyu msichana vizuri, akaongea ile kesi ili mradi amtoe pale nyumbani, akamtia ndani ya gari ili waweze kwenda zao nyumbani. Na alipofika some few, yani distance ndogo tu walipotoka nyumbani, ndipo pale alienda akamgeukia mke wake na kupaki gari kando na kuenda upande ambapo mke wake ameketi na kuamua kumkata kwenye shingo na kisu kikali ambacho wewe mwenyewe hicho kisu kilipatikana kwenye scene, na shingo aligeuza kabisa hivi kukata. Hiyo picha siziweka hapa, picha nimeiweka kule kwenye na video nimeweka kwenye Chipande TV kwenye Telegram account, tunaicheki pale, ukiandika tu Chipande TV Telegram account utaipata. Alimchinja kwenye hapa live kama kuku, alafu akamnyonya zile damu. You can imagine pale dunia imefika. Alimnyonya zile damu, yani alikunywa zile damu mpaka yeye mwenyewe. After there jamaa aliamua kitu ambacho kilishtua dunia zaidi ni kwamba after kufanyiwa unyama wote, jamaa alimchukua, alirekodi ile video pale, video ile msichana pale vile ambavyo iendelea kukufa msichana akitaka kukufa akarekodi hiyo video, akampiga mapicha zake, na yeye pia akachukua ile video akachanganya pale akiongea, akaenda akaipost kwenye Facebook page account yake.
Si Facebook page account mwingine, ni yake mwenyewe personal, na akapost picha pia video akijirecord kulingana na kile kitendo ambacho amekifanya, na akaongea ile sababu ambayo imemfikia afanye kile kitendo, na kwa sababu alijua wazi kabisa hakuna venye za katoboa, kwa sababu ile kesi itafika kwenye mikono salama, mikono ya polisi, mikono ya serikali, automatically pia yeye kifo kitamuhusu ama jela itamuhusu ama sheria itamuhusu ya serikali. Ndivyo basi akaamua, kwa sababu nimemuua yule, acha pia mimi niamue nijipeleke mbele za haki. Akaenda akajifunga kamba, na polisi pia wakapata habari the following day, baada ya kwamba wanamtafuta, wakaja wakapata habari ya kwamba amepatikana msituni amejifunga kamba pia yeye mwenyewe. So a lot of reactions zimetokea hapa. Kuna baadhi kwenye comment walikuwa wanasema ya kwamba mwanaume amefanya vizuri kumuoa yule msichana kwa sababu alimshughulikia kila kitu, lakini msichana hakuwa na shukrani. Na baadhi ya wanaume wengine nao pia wanasema jamaa pia amefanya makosa kuchukua sheria mkononi, kwa sababu sasa amepoteza uhai wa mwenzake naye pia akapoteza uhai wake kwa kitu ambacho ni cha kipumbavu kabisa, kwa sababu hivi ni vitu ambavyo vinatokea mwisho wa siku. Haimaanishi endapo ukijua mpenzi wako yapitia ama mpenzi wako yafanya mapenzi na mtu mwingine, it doesn't mean ya kwamba uchukue uamuzi wa kummaliza. So a lot of reactions zimetokea pale, watu wengi wanakashifu na watu wengine wanafurahia, of which mimi nitakashifu kwa sababu nitakuuliza pia wewe reaction yako in this story. Je, unakubaliana na kwamba mtu achukue sheria mkononi endapo atakuwa ashamshughulikia mke wake afu akapata yule mke wake ana mume mwingine chini ya maji? The same thing pia tutaenda kwa wanaume nao pia tuwaulize, je, utakubali yule mke wako ambaye ndio akushughulikia wewe akija akigundua ya kwamba wewe mme una mwanamke mwingine chini ya maji? Je, mke wako akichukua hatua na kuchukua pistoli akikumaliza, je, itakuwa ni sahihi? Kwa sababu utakuwa umemcheza na yeye ndo anakushughulikia kila kitu. Nadhani sio sahihi upande wangu. Je, upande wako unasemaje? It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share on this video.
Vile vile tunakumbushwa funzo zuri sana hapa, endapo uko kwenye ndoa ama endapo unakaribia kuingia ndani ya ndoa, na hivyo basi yule mwenzi wako ushampata na red flags, yani alama fulani ya kwamba hamwezi mkaendana, basi inakulazimu ujiepushe mapema haraka sana. Usisubirie mambo yaharibike alafu uje uanze kutuelezea hadithi za binafsi. Afadhali uepuke mapema kuliko kusubiria kile kitakachotokea mbeleni. Na endapo umeingia tayari ndani ya ndoa, lakini kila siku ya Mwenyezi Mungu unapigwa na vitisho na matisho kila wakati, mara unaambiwa kwamba utapigwa, mara unaambiwa utauliwa, mara unaambiwa utaregeshwa kwenu, mara unaambiwa utarushwa baharini, mara utaambiwa utarogwa. Kuna maneno kadha wa kadha ambao watu wengi sana ambao kwenye mapenzi wanapenda kuyatumia endapo wamekosana na wapenzi wao. Hayo ndio maneno ambayo wanapaswa watu wengi sana ambao wako kwenye ndoa wayachukulie kama alama tosha ya kumjua mtu.